Walmuharramatu binnassi, wanawake walio haramu kuwaoa ambao Qur'ani ndiyo imetamka kuwa ni marufuku kuwaoa. Mwenyezi Mungu aliposema hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Waislamu, jambo la kusikitisha ni lile lile tunalosema, Waislamu kusoma hatutaki hii dini. Haiwezekani watu wanakuwa hawataki kukaa darasani. Cha ajabu, wiki iliyopita tulisomesha siku mbili, lakini walipatikana watu wawili wameozeshwa na kaka wanaoshirikiana na mke wake mama mmoja. Mmoja ana ndoa yake na mwaka mmoja, mwingine ndoa yake na miezi mitatu. Umumu yule aliyekuwa walii siku ya kuozeshwa huyu bwana umumu msikitini, mmoja akaja kutufahamisha, bwana, mimi niliozeshwa. Yule aliyokuwa walii siku ile alikuwa ni kaka wa mke wangu. Kaka huyu anashirikiana na mke wake mama mmoja. Huyu si wali. Lakini haya Waislamu hawataki kukaa chini dakika 20 tu wakasikiliza dini yao, ala kumbe natakiwa ni hili na hili na hili. Alafu wakaenda mitaani wanafanya uvurundo, wanafanya yahovyo, wanafanya yasiyotakiwa, kisa hawajui. Sio tatizo, nyewe twendeni tu, safari si ndefu, kila mmoja ataondoka katika ulimwengu. Hapo ndipo utapoona haya tulikuwa tunayasema ilikuwa na maana au hayana. Haya, twendeni. Anasema walio haramu kuwaoa wanawake ambao ni haramu kwa tamko la Qur'an arbaa asharata, wako 14. Sab'un bin nasabi, saba kwa uzawa, wa hunna al-ummu, na hao saba ambao ni haramu kuwaoa kupitia uzawa au nasabu ni mama yako mzazi. Mama yako mzazi huruhusiwi mtu kumwoa. Na leo dunia leo tunasikia katika mitandao ya kijamii mama ajifahari kwamba mume wake ni kijana wake. Allahu Akbar. Qur'ani imeshapiga marufuku, ni hurrimat alaikum ummahatukum. Tena kuna maelezo baada ya Qur'ani yanayosikilizwa. Qur'ani ishasema. Aseme nani sasa? Ikiwa Qur'ani hatutaki kuisikia, unataka tusikie maelekezo ya nani? Ikiwa ya Mungu na Mtume hatutaki kuisikia. Qur'ani imesema hurrimat alaikum ummahatukum, ni haramu kuwaoa mama zenu. Wa kwanza huyo. Wa in alat, hata kama atapanda daraja, mama yake mama, mama wa mama yake mama, ikaenda wale wote ni haramu. Yaani yule mama yako, mama yake yeye, bibi yake mama yako, nenda hivyo kama wapo ni haramu, wote ni mama zako wale, marufuku kuwaoa. Mama yake baba yako ni mama yako vile vile, haramu kumuoa. Na mama yake yeye haramu kumuoa. Mama yake babu yako alozaa baba yako haramu kumuoa. Sasa haya utaijulia wapi? Hakuna mawaidha yasemayo haya. Haya yanataka darasa. Haya, twende. Walbintu, ya salam, na binti yako ni haramu kumwoa. Ni wangapi kina mama hivi sasa, ingia kwenye mitandao, wanalalamika kwamba waume zao wanatembea na kufanya mapenzi na mabinti zao, ni haramu. Tena na binti ajifahari kabisa, Kwamba aona kitu cha kawaida cha kimaendeleo hasa kwamba kutembea na baba yake, kufanya mapenzi na baba yake. Allahu akbar, huu ni unyama, huu ni tumefikia kiwango hata ngamia hayuko katika sura kama hii. Ngamia hawa wanyama hawa, yule mtoto wake yule akimzaa akawa amezaa ngamia dume, we ukafanya hila na ujanja ukamhamisha yule mtoto aliozaliwa na huyu mama wa ngamia huyu, ukamhamisha kumpeleka kwengine, baada ya miaka kadha ukamrudisha hapa katika zizi hili. Huyu mama huyu akamsahau yule mwanawe, ikatokea yule ngamia mtoto yule akampanda mama yake. Atajua huyu mama ngamia, atajua kwamba huyu ni mwanangu. Sasa ngamia huwa analipa kisasi cha nani aliyofanya upumbavu huu wa kuniletea mwanangu ndio anipande, anakuua ngamia. Leo mwanadamu unafanya mapenzi na binti yako. Ya akhi, wanawake wote duniani wamekwisha mpaka iwe binti yako basi. Allahu akbar. Ha? Kwa hiyo binti wa insafalat, hata kama akiteremka chini, maana yake nini? Binti wa binti yako haramu kuoa. Binti wa binti yako, binti wa binti yako haramu kuoa. Binti wa binti yako wewe ni haramu kumwoa. Lakini si hivyo tu, binti wa mtoto wako mwanamume, binti wa binti yako si mjukuu wako huyu eh? Kuna mababu wengine, babu babu, mara ujauzito, ilikuwa totaniana tu. Utani gani eh? Babu gani huyo? Hai haramu ya. Haya. Wal ukhtu, dada. Dada hapa wa baba mmoja mama mmoja, dada wa baba mmoja tu, dada wa mama mmoja tu, hawa ni haramu kuwaoa, ni haramu kwa tamko la Qur'an. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mabinti zenu haramu kuoa, wa akhawatukum, na dada zenu, wa ammatukum. Leo ingieni kwenye mitandao ya kijamii utakuta binti na kaka yake wanaishi maisha ya ndoa kabisa na hakuna wanaona hamna tabu. Ukiwauliza majini yao Waislamu na dini yao Uislamu, ukiwaambia hili haramu, wakwambia haramu gani bwana, mimi mke wangu na ingawa dadangu. Qur'ani ndiyo hii, na sisi Waislamu hatutaki kusoma kabisa kat. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ushuhudilie kuwa waja zako ni wao ndio hawataki, ama sie jukumu letu tunakamilisha sawa. Lakini haya ndo tunamwambia hivyo. Haya, ehe, wal khalatu, mama mdogo, mama mkubwa, yani dada yake mama, awe mkubwa au mdogo, haramu we kumwoa yule. Na hawa tunaosema haramu kumwoa, hata ukimpa mkono ukamsalimia bila ya kizuizi, udhu wako upo, kwa sababu hawa wameharamishiwa kuwaoa. Kwa mama yako mkubwa, mama yako mdogo, ndugu na yule mama yako, haramu kuoa. Lakini binti wa mama yako mdogo, binti wa mama yako mkubwa, halali wewe kuoa, wala si Uarabu. Maana kuna watu tukisema huo Uarabu bwana, hii dini bwana. Mama yako mdogo, mama yako mkubwa, yeye yule mama yako mdogo ndio haramu kumwoa, lakini mtoto wake ni wa watu, sio wa kwenu. Au bado hamjaelewa? Mtoto wa mama yake, mama yako mdogo sio wa kwenu. Hii damu nyingine na damu yako wewe nyingine. Kila mmoja na baba yake na nasaba yake mbali, halali kuoa. Tunaelewana? Lakini yule mama haramu kumuoa. Haya, twende. Wal ammatu, na shangazi. Ile habari ya mama mdogo na mama mkubwa inaingia Hata mama mke wa baba, mama we si mama yako, lakini ni mke wa baba yako, haramu. Tunaelewana? Hata yule baba akamwacha, madhali baba alimuoa na akapata asali kule, haramu. Tunaelewana? Haya, twende. Wa bintul akhi wal ammatu, shangazi. Wa bintul akhi, mtoto wa kaka, kaka yako baba mmoja mama mmoja, binti yake haramu kumwoa. Kaka yako baba mmoja tu, binti yake haramu kumwoa. Kaka yako mnashirikiana mama mmoja, binti yake haramu kumwoa. Lakini kaka yako mtoto mama mkubwa, mtoto mama mdogo, kaka yako mtoto ammi, oa tu ya khair. Wala si Uarabu wala Upemba, ndio dini. Tunaelewana? Lakini maana Waarabu ndio huwa na wenyewe kwa wenyewe zile mali zisiende mbali. Alisema nani maneno haya? Huo Uswahili wenu na Uafrika wenu ni wenu nyinyi, lakini Uislamu ni huu. Na Uislamu si wa Waarabu, Uislamu ni dini ya wote. Ala. Haya. Wa bintul ukhti, na binti wa dada yako anaitwaje? Binti wa dada anaitwaje? Mpwa. Mpwa. Wewe hauoi. Binti wa dada yako yupi? Dada yako yule baba mmoja mama mmoja, dada yako baba mmoja tu, dada yako mama mmoja tu. Binti hawa sawa, watoto wao huruhusi kuoa. Lakini binti ambaye mama yake ndio ndugu na mama yako, yule mtoto wa dada wa Sambulili si mjomba vile vile? Yule unaoa si mama yake uliruhusiwa, basi na hata yeye unaruhusiwa, ingawa ni mjomba. Yaani mjukuu wa mama yako mdogo au mkubwa, mjukuu wake halali kufanyaje? Kumuoa. Mjukuu wa ami yako, baba mkubwa au baba mdogo, yule binti wa baba mdogo au baba mdogo, baba mkubwa, oa ya akhi, Uislamu umeruhusu. Sio Uarabu wala Upemba, ndiyo dini. Haya. Ehe. Wathnani wathintani birradai, na wawili ni haramu kuoa kwa sababu ya kunyonya. Al-ummu al-murdi'atu, mama aliyekunyonyesha ziwa huruhusiwi kumwoa. Yaweza kutokea umenyonya ziwa si la mama yako. Sasa yule mama ulionyonya ziwa lake yule huruhusiwi kumwoa, yule ni mama yako. Wal ukhtu min ar-radha'i, na wakati unanyonya ziwa la huyu mama, sangine huyu mama naye ana binti, ana mtoto wake anamnyonyesha, yule ulionyonya naye kwa yule mama haramu naye kumfanya nini? Kumuoa. Tunaelewana? Haya. Wa arbaun bil musaharati, na wanne ni haramu kuwaoa kwa sababu ya ukwe. Ummu zauja, mama yake mke wako anaitwaje? Mama haramu kumwoa. Sasa utakula kuku na mayai yake itakuwa lakini wako watu namna hiyo wanafanya namna hiyo. Mama mtoto wake anaye na mama yake. Allahu akbar! Huu ni unyama na ujahili uliopita kiwango cha utu. Binti yako unaye bado tena na huyu mama. Allah. Haya Mtume alishaondosha na Uislamu ushaondosha miaka 1400 iliyopita. Leo yako haya, mkwe huyo, warabibatu, na mtoto wa mke wako, idha dakhala bil ummi, pale unapokuwa ushafanya tendo la ndoa na mama yake. Umeoa mke aliye na mtoto, mtoto mwenyewe binti, umeoa mama huyu tayari ukapata asali kwa mke wako huyu, lakini na binti yake yuko, madhali ushapata asali kwa mke huyu, yule binti yake haramu kumoa. Tunaelewana? Wa zaujatul abi, mke wa baba haramu kumoa hata kama si mama yako. Wa zaujatul ibni, Na mke wa mtoto wako haramu kumuoa. Mke wa mtoto wako haramu, si mkweo, haramu kumuoa. Lakini wako wazazi wanafanya hizo habari, mwanawe hapo na yeye hapo, basi sijui ulimwengu umefika pahala gani. Wa wahidatun min jihati aljam'i, na mmoja ni haramu kumuoa kwa upande wa kuwakusanya wote wakati mmoja, kwa sababu sheria zinaturuhusu kuoa zaidi ya mke mmoja. Naye wahiya ukhtu zauja, yani dada yake mke wako. Mke wako anaye dada, usiwe unakula na shemeji yake. Kabla ya Uislamu ilikuwa mtu anaoa mke alafu na dada yake pia anaoa, lakini sasa Uislamu tunaelewana? Lakini ikitokea huyu mke wako kafariki au mumeachana, lakini makosa ni ya huyu mke, familia ya mke wako imekuridhia, wakasema sisi tunakuozesha binti nini mdogo wake, au sawa, hamna tabu. Umefiwa na mke, familia ya mke wako kasema huyu mume wa binti yetu kwa kweli ilikuwa akhlaq zake nzuri, sisi tuko radhi mkwe wetu kama utaridhia uoe binti yetu mdogo wa mke wako. Oa ya akhi. Uislamu huyu atakuwa na huruma na watoto wako kuliko ukaenda kwa mke mwingine ambaye hana nasaba, na kwa sababu huyu mke anasema hawa ni watoto wa ndugu yangu. Tunaelewana? Lakini atakayekuja yule watoto hawa watoto wa mume tu ndio wanakula vichapo hao, lakini ukioa wakikupa yule binti yao, akija pale ni watoto wake kwanza, ni watoto wa mume wake, ni watoto wake, ni watoto wa dada yake. Unaona? Lakini mila zetu hazikubali hayo. Wala yujmau baina almar'ati wa ammatiha, hairuhusiwi kuwa pamoja katika ndoa kati ya mke na shangazi yake. Haramu. Saa hiyo umeoa alafu unakwenda kuoa shangazi wa mke wako, shangazi ambaye ni dada wa baba mmoja na mkweo, au dada wa mama mmoja na mkweo, au dada wa baba mmoja tu na mkweo. Hairuhusiwi. Wala baina almar'ati wa khalatiha, hairuhusiwi kuoa pamoja kati ya mke na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Yote hayo ni marufuku.